And the screen is not working, so just raise your hand.
There's these sweeping statements people make. Oh, Uganda is cheaper in fuel. Oh, Tanzania is cheaper in fuel. That's a very tired narrative in this country that we should stop using.
Mtazamaji wangu popote ulipo, ninakukaribisha ili ni kuchoree taswira kamili. Unajua kuna wale ambao maybe hatuelewi taswira ni nini. Taswira ni picha, ni kuchoree picha kamili jinsi ambavyo katika taifa letu la Kenya hatuna bunge ambalo linaweza likamtetea mwananchi wa kawaida. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 26 Mei nilikuwa nimeketi tangia asubuhi kufuatilia mazungumzo kutoka pale bungeni. Mnaelewa bunge lilikuwa limeenda kwenye mapumziko mafupi, na hichi kipindi ambapo wabunge walikuwa kwenye mapumziko mafupi, bei ya mafuta iliweza kupanda juu na ikafikia viwango ambavyo katika taifa letu la Kenya mafuta lita moja hayajawahi fika 246 depending with your area. Sasa baada ya mafuta kupanda, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akaandikia spika wa bunge la kitaifa barua angalau kuitisha kikao cha dharura, angalau kujadili maswala ya kupunguza bei za mafuta katika taifa letu la Kenya. Cha kushangaza mtazamaji wangu, wabunge pale bungeni aswa wale ambao wanamtetea William Ruto na kumpigia kampeni za tutam, waliposikia mjadala wa kupunguza mafuta, mjadala wa kupunguza bei za mafuta katika taifa letu la Kenya, na waliposikia mjadala kwamba wananchi tunateseka na ongezeko la bei ya mafuta katika taifa, ongezeko ya bei ya mafuta katika taifa letu la Kenya, some of those MPs who are allied to President Ruto, they decided to walk out of parliament ili wasitafute suluhu la kuteremsha mafuta. Madharau yaliyoje! Yaani tu kwa sababu wanamtetea William Ruto hawakukuwa wanataka kupunguza bei ya mafuta, kwa hivyo wakaondoka bungeni. Madharau sana, madharau. Unajua tena, kwa wale ambao mnakumbuka vizuri, Ndindi Nyoro alikuwa amemwandikia spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula barua akimwomba aweze kuitisha kikao cha dharura ili kujadili kupunguza bei za mafuta. Lakini cha kushangaza, Wetangula alikataa lile ombi la Ndindi Nyoro kutaka kikao cha dharura kiweze kuitishwa. Kwa nini? Eti kulingana na Wetangula anasema kwamba lile ombi ambalo Ndindi Nyoro aliweza kuandika lingepitia kwake Kimani Ichung'wah kwanza au kwake Junet Mohamed kwanza. Na hivyo eti kwa sababu lile ombi la Ndindi Nyoro alikupitia kwa Junet Mohamed au kupitia kwake Kimani Ichung'wah, aliweza kudisqualify that request. Yaani imefika mahala ambapo viongozi wa serikali they are making decisions kufurahisha William Ruto. They are making decisions ili kuweza kutesa mwananchi wa kawaida. Ninataka nikuwekee mfululizo wa majadiliano pale bungeni kuhusu hili swala la mafuta, uweze kuona jinsi ambavyo bunge lilibaki empty swala la mafuta lilipoanza kujadiliwa. Kindly subscribe, angalia hizi kanda.
Honorable Speaker, when prices are rising, it is temporary because the issue that is there globally is temporal. But there are decisions we can make that will affect our economy in the next many months to come, Honorable Speaker. Some of the variables of the economy, for example, take one, like fares. When we raise the prices of fuel, commensurate, the fares go up. But Honorable Speaker, even when the global oil prices will be going down in the next few months, Honorable Speaker, it will be highly unlikely that you are going to realize the downward trend in terms of fares. Because some of these economic variables are sticky in terms of coming down. And therefore, Honorable Speaker, I'll be appearing before Budget Committee and Finance to give these proposals. One, in the next 6 months, that we exempt fuel products from VAT, that is, we exempt the 8% that is there. Honorable Speaker, that you bring the cost in terms of pump by 15 shillings and 17 shillings respectively in terms of Diesel and petrol. Secondly, is that, Honorable Speaker, we bring down RMLF by Kenya shilling 7. Honorable Speaker, these are not all the taxes. RMLF is 25 shillings. I'm just proposing 7. Honorable Speaker, the other thing does not require even us to debate, and that is we lower the margins of the importers and the people involved in the oil business. And I'm proposing 4 shillings because, Honorable Speaker, it used to be 12 shillings, now it is 17 shillings. And the last proposal, Honorable Speaker, is that we invoke the money we already have in the Fuel Stabilization Fund so that we subsidize diesel further, Honorable Speaker. And if we do all these things, Honorable Speaker, the pump price will be around 187 shillings, Honorable Speaker, for petrol and diesel. Honorable Speaker, some people then are arguing, how are we going to recover the shortfall in terms of the revenues that are put forth? Honorable Speaker, we will go to the expenditure side, and that is why I'll be appearing before the Budget Committee. The kind of largesse we see in government, this is now the time to cut the flesh. It is the time to cut the fat. That the big offices that are currently enjoying huge budgets, Honorable Speaker, political budgets, it is now time, Honorable Speaker, we scale down on those expenditures for the sake of Kenyans, because we may tell Kenyans to tighten the belts, but Kenyans have no more belts to tighten, Honorable Speaker.
Member for Kiharu, you have 2 minutes.
The other thing, Honorable Speaker, that we have to be aware of, we can talk about global oil prices. It is fine. In 2022, a barrel of oil in May was around $120 per barrel. Now we are talking at around $90 per barrel as of today. Global oil prices were higher in 2022 than now. But now the pump prices are higher than 2022. There is one denominator in the Honorable Speaker. It is an animal called G to C, government to cartels, Honorable Speaker, but we like calling it G to G, Honorable Speaker. On the side of the vendors, we have government representing their countries. Saudi Aramco is a government entity. ADNOC is a government entity. Here in Kenya, what we did around that time of G2G, instead of pumping up our NOC, National Oil Corporation, Honorable Speaker, we did the unfathomable. We actually give it the last dose and finished it, Honorable Speaker. And therefore, currently, the government of Saudi Arabia and the government of UAE in that G2G, on this other side, they are dealing with a cartel which is milking Kenya's, Honorable Speaker, of their money. That there are people currently smiling out of profits when the Kenyan people, Honorable Speaker, are having pain in the...
Majority Leader. Honorable Ndindi Nyoro.
No, Honorable Speaker, Honorable Speaker.
Before the war happened, there was no problem with the fuel. Now it's a fact that it is the global problem that has affected this country. Number two, Madam Speaker, there's these sweeping statements people make. Oh, Uganda is cheaper in fuel. Oh, Tanzania is cheaper in fuel. That's a very tired narrative in this country that we should stop using.
Nina imani umechukua sekunde yako moja, mbili, tatu, umeona. Imagine tunajadili maswala muhimu pale bungeni, kupunguza mafuta, wabunge wanaondoka, bunge limebaki mahame, wachache tu ndio wamebaki pale. Na kitu ambacho kimeweza kunishangaza, Ndindi Nyoro amefichua kwamba kuna viongozi ndani ya hii serikali ambao wanafaidika kwa kuwatesa wananchi, lakini anashambuliwa. Umeona mtu mwenye anaitwa Junet Mohamed anasema kwamba oh, lazima tuache kutumia hii narrative eti kwamba oh, mafuta Tanzania ni cheap na Uganda ni cheap. Eti oh, kwa sababu tuko na deni kubwa ama kwa sababu uchumi wetu hautoshani na uchumi wa upande wa Uganda, eti ndio maana Uganda mafuta ni bei cheap. Let me tell you, ladies and gentlemen, this will tell you the reason as to why I say hatuna watu ambao wataweza kututetea. That alone tells you their stand on the fuel crisis. Kipindi ambapo wabunge wanaondoka bungeni, bunge linabaki hivyo jinsi ambavyo umeona hapo. Hiyo inaweza ikakueleza kwamba wao wameridhika na Ongezeko la bei ya mafuta katika taifa letu la Kenya. Nimekuwa nikiwafichulia taswira hapa kwamba hawa wabunge hata mafuta ya pande wao, sisi ndio tunanunua mafuta kwenye magari yao, ama sisi ndio tunawanunulia mafuta ambayo wanaweka kwenye magari yao. William Ruto wako na fuel card ambayo wakiweka mafuta they swipe na hakuna kulipa, na hiyo fuel card ni sisi ndio tunalipa. You know, these MPs, they know how they could have to defend Ruto by defending these fuel prices, which would have exposed how disconnected they are from the ordinary Kenyans struggling with transport, food and electricity cost every single day. Yani, iwapo hawa wabunge wangejadili hili swala la mafuta pale bungeni, ingeonyesha jinsi ambavyo serikali na wananchi pamekuwepo na utengano, lakini wakaona kwamba hawataweza kujadili, wakaondoka. So instead these MPs, they chose silence and walking out of the parliament. But ladies and gentlemen, as I wind up, sitaki nizungumze mengi. Silence is also a message. Ukiona wabunge wakiondoka, walking out of parliament, and the silence, remaining silence is also a message. Wakinyamaza wamekujibu kwamba hatuwatetei. Wakiondoka bungeni wanakujibu kwamba nyinyi teseka, hatuwatetei. And the painful part is this: Kenyans keep suffering while leaders avoid accountability right in front of us. Sisi ndio tunateseka zaidi, lakini hawa wabunge badala ya kujadili swala kama hili, kuondolewa Kenya mzigo, waliondoka bungeni jamani. Sasa mtazamaji wangu, sitaki nikupee mambo mengi. Wewe mwenyewe umeona the kind of leaders we are having. Because William Ruto aliwanunua, hawawezi wakazungumzia hii issue ya mafuta pale bungeni. They have chosen to walk out of parliament to punish us. Sasa hebu jiulize, mbunge wako umeona jinsi ambavyo hajazungumza pale bungeni. Kama mbunge wako alipata ruksa ya kuzungumza, wengine wao walikuwa wanatetea serikali eti kwamba ni bora wameongeza mafuta bei kuliko mbunge mwenye anaitwa Ndindi Nyoro mwenye aliweza kutetea the common mwananchi. Sasa kama mbunge wako alinyamaza au kama mbunge wako aliondoka pale bungeni akaona ni vizuri asijadili issue ya kupunguza bei ya mafuta, please consider chasing him out of power 2027. It is better tusalie na wabunge ambao wako na akili, ambao wanatutetea pale bungeni. Haiwezi ikawa kwamba wabunge wameanza kujadili swala la kupunguza bei ya mafuta wanaondoka kwa sababu wanamtetea William Ruto. We cannot continue like this, ladies and gentlemen. See you in the next video. May God bless you. Asanteni sana.